Mtazamaji wa Khomein TV, karibu sana kwenye mahojiano maalum ambayo tutakuwa tunazungumzia leo kuhusiana na kufahamu mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA namna yalivyofanyika kule mkoani Tabora ya mwaka 2024. Na leo tutakuwa na mahojiano haya. Leo tutakuwa tunazungumza na mtu bingwa sana, mwandishi wa habari mzoefu wa kuandika habari za mashindano haya ya UMITASHUMTA na UMISETA kwa muda mrefu hivi. Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa. Bana, habari yako
Habari yangu nzuri.
za miaka mingi, habari za kazi?
Safi sana, safi sana, niko poa, nashukuru kazi inaenda vizuri sana.
Naam. Kwa faida ya mtazamaji, japo nimekutambulisha, lakini mtazamaji pia angependa kuona mwenyewe ukijitambulisha jina lako.
Asante. Jina langu ni Bryson Mshana, mwandishi wa habari ambaye kama ulivyonitambulisha nafanya habari mbalimbali, lakini kwenye upande wa michezo nafanya sana na Ofisi ya Rais TAMISEMI katika eneo la michezo ama mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA. Haya nimekuwa nikiyafanya kwa maana ya habari zake kwa takribani miaka mitatu sasa mfululizo.
Sawa. Sasa tuanze na kufahamu kuhusiana na mashindano haya ya UMITASHUMTA na UMISETA, labda yanahusiana na kitu gani kwa mtu ambaye hafahamu hayo mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA ni kitu gani?
Asante. Haya ni mashindano ambayo yanahusisha shule za msingi, wanafunzi wa shule za msingi na kwa maana ya UMITASHUMTA na shule za sekondari kwa maana ya UMISETA, na wanakuwa ni wanafunzi wa shule hizo kutoka katika mikoa yote ya Tanzania. Takriban mikoa 28 kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani. Upande wa Zanzibar kule kunakuwa na mikoa miwili ambako Unguja inahesabika kama mkoa na Pemba inahesabika kama mkoa. Kwa hiyo kule kunakuwa na mikoa miwili, mkoa wa Pemba na mkoa wa Unguja. Wanaungana na mikoa mingine huku ya Tanzania bara, inatimia mikoa 28 ambayo wana michezo wake sasa wote kutoka katika shule hizo mbalimbali za Tanzania bara na visiwani wanakutana. Wanaanza na michezo ya shule za msingi ambayo ni UMITASHUMTA. Baada ya takriban, kwa mfano mathalan mwaka huu ilikuwa siku 10, na baada ya hapo zinafuatia siku 10 zingine za michezo ya sekondari ambayo inafahamika kama UMISETA. Kwa hiyo kwa kifupi, michezo ya UMITASHUMTA ni michezo yenyewe nasema umoja wa michezo na taaluma kwa shule za msingi, na huku kwenye UMISETA ni umoja wa shule na taaluma kwa upande wa shule za sekondari.
Naam. Sasa lengo la kuweka mashindano haya hasa nini? Lengo la mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA ni kitu gani?
Lengo kubwa hasa ni kwanza kuwakutanisha wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali nchini, wanakutana na katika kukutana kwao wanafahamiana. Mwanafunzi wa Pemba anafahamiana na mwanafunzi wa Mtwara, mwanafunzi wa Lindi anafahamiana na mwanafunzi wa Arusha, mwanafunzi wa Songwe anafahamiana na mwanafunzi wa Mara. Hicho ndio kitu cha kwanza kikubwa, watoto wakutane katika mazingira hayo ya michezo. Lakini wanakutanishwa na nini? Wanakutanishwa na michezo. Na katika kucheza sasa wanatengeneza utimamu wa miili yao, wanaimarika kimichezo, kitaaluma, lakini kubwa zaidi michezo ni ajira. Wanatengeneza mazingira ya ajira zao za baadaye katika ngazi ya chini kabisa. Mtoto ambaye atakuja kuwa mchezaji mzuri baadaye wa mchezo, kwa mfano wa soka ama kikapu ama volleyball ama riadha na michezo mingine, anakuwa ameanza kutengeneza ajira yake katika kipindi hiki cha chini kabisa. Kwa mfano michezo inakuwa primary ni miaka 9 mpaka 14 ndio umri unaoruhusiwa hapo. Kwa hiyo mtoto akiwa katika umri wake unaona kama anashiriki michezo hii, basi anakuwa anatengeneza ajira yake akiwa na miaka 9, miaka 10, miaka 11, 12, 13 mpaka 14. Maana yake ni kwamba kama atakuja kuwa mchezaji mzuri baadaye na kuajiriwa katika hilo eneo la michezo, anakuwa tayari alishatengeneza ajira yake tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo mafanikio ni hayo, kukutana, kudumisha uhusiano na mambo ya uzalendo, wanakutana, wanaimba nyimbo za kizalendo, unaona wanafahamiana, lakini vile vile wanapata hiyo fursa mbalimbali za kucheza, kuonyesha uwezo wao, kuonyesha vipaji vyao na vitu vingine kama hivyo.
Naam, ndo lengo hilo. Okay, sasa umekuwa ukishiriki mara kadhaa hivi katika kuandika habari hizi za mashindano ya UMITASHUMTA pamoja na UMISETA. Labda unaweza kueleza mafanikio ambayo yanapatikana katika mashindano haya?
Mafanikio ni mengi, nitaeleza kwa uchache. Kama ulivyosema, nimeshiriki kwenye mashindano haya kama mwanahabari kwa takriban miaka 5 mfululizo. Mwaka 2019 yalifanyikia Mtwara. 2020 hayakufanyika kwa sababu ya masuala ya COVID kipindi kile.
Ndio.
2021 wakamalizia Mtwara. 2022, 23, 24 yamefanyika mfululizo kwa miaka 3 mkoani Tabora. Kwa hii miaka 3 mfululizo nimekuwa mwandishi rasmi kabisa nayeandika habari za michezo ama mashindano haya ya UMITASHUMTA kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, ambao hawa ndio waratibu wakuu na waandaaji wa mashindano haya wakishirikiana na wizara zingine za sanaa, utamaduni na michezo, na vile vile Wizara ya Elimu, Sayansi pamoja na Teknolojia. Kwa hiyo kwa miaka hii mitatu, kwa uzoefu wangu naweza nikasema haya ni mashindano ambayo yana manufaa makubwa. Nimeyashuhudia kwa kutazama, lakini nimeyashuhudia nikiwa kama mtu ambaye naandika hizo habari. Mathalan kwa mwaka huu kwa mfano kulikuwa na maboresho makubwa sana. Kwa mfano mwaka huu UMITASHUMTA ilikuwa inatimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwake.
Naam.
Miaka 50 hii unaweza kuona ni namna gani ambavyo kuna wachezaji wengi hapo katikati walipita kwenye michezo hii ya UMITASHUMTA. Ni sehemu ya manufaa ya michezo hii. Kwa mfano kuna wachezaji kwa kizazi cha nyuma hapo kidogo, wakina Juma Kaseja, wakina ALLY Mayay, wakina Boniface Pawasa. Hawa ni watu ambao wanafahamika, walicheza mpira, walipita kwenye mashindano haya ya UMITASHUMTA na baadaye UMISETA katika mikoa yao. Lakini katika mikoa katika kipindi hiki cha hivi sasa kutoka watu kama kina Faisal Salum, Ibra Bacca, hawa ni wachezaji ambao kizazi hiki kinawafahamu. Hawa wote walikuwa kwenye UMITASHUMTA ama UMISETA ya iliyofanyika Kibaha, ambayo ilifanyika kipindi kilichopita. Kwa hiyo ni moja ya manufaa kwamba unayaona manufaa ya moja kwa moja kupitia michezo hii. Kwa hiyo mimi ukiniuliza nitakwambia kwamba michezo hii ina manufaa, ukiacha watoto kukutana, ukiacha watoto kufanya nini, lakini hata wakina Mbwana Samatta, wakina Simon Msuva walitokea huko katika michezo hii. Kwa hiyo ni michezo ambayo ina manufaa makubwa, lakini michezo ambayo pia inatengeneza exposure. Inawapa watoto namna mbalimbali ya kukutana na kujifunza vitu mbalimbali. Kule katika michezo hii kuna masuala ya usafi na mazingira, kuna masuala kwa mfano kuna upande wanaita sanaa za maonesho. Pa kuna ngoma, kuna kwaya, kuna mziki wa kizazi kipya Bongo Flava. Kwa hiyo si kama watoto wanapatikana vipaji tu kwenye kucheza mpira na kukimbia riadha na nini, lakini vile vile katika ambaye anaweza kuimba ataingia huko, ambaye anaweza kucheza ngoma ataingia huko. Kwa hiyo ni kipindi, naweza nikasema ni kipindi ambacho watoto wanakutana kama kwenye kama olimpiki yao fulani hivi. Ni kipindi ambacho wewe ukiwa kipindi yale mashindano yanaendelea, hata wewe mwenyewe unaweza ukafikiri watoto wamekuja kujifunza, lakini hata wewe mtu mzima, mwandishi wa habari, mwalimu, kocha, mwamuzi, kuna kitu ambacho na wewe pia unajifunza kupitia kwa watoto wale ambao wanatoka maeneo mbalimbali nchini.
Ni kama umetoka out hivi.
Yeah, ni kama outing fulani hivi.
Okay, sawa.
Yeah.
Sasa kwa watoto wenye ulemavu, wenye vipaji, vimekuwa yani haya mashindano yamekuwa yakizingatia kwa kiasi gani vipaji vyao?
Ujumuishaji wa wanafunzi wenye ulemavu umekuwa ni sehemu ya michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA. Nimeshuhudia mwenyewe, sio kama nasimuliwa. Kwa mfano kwenye soka kulikuwa na soka maalum ambako vijana kutoka shule za msingi ambao wana changamoto za ulemavu katika maeneo mbalimbali wameshiriki soka na bingwa akapatikana. Upande wa riadha vile vile, lakini kuna mchezo unaitwa goalball au mpira wa goli. Ni mchezo mahususi kabisa kwa ajili ya watu wenye uono hafifu. Ni mchezo ambao ni very interesting. Wanacheza, wanakuwa kwenye ukumbi hivi, wanacheza, na hii iko yote upande wa UMITASHUMTA na upande wa UMISETA. Lakini vile vile kwa tangu mwaka juzi, mwaka jana na mwaka 2024, waandaaji ambao ni ofisi ya Rais TAMISEMI wamekuwa wakieleza namna ambavyo wanajumuisha wanafunzi wenye ulemavu wa aina mbalimbali katika michezo. Na ujumuishwaji wa wanafunzi wenye ulemavu Ni sehemu ya michezo hii ya UMITASHUMTA kwa kipindi ya UMITASHUMTA na UMISETA kwa kipindi chote ambacho mimi nimekuwa nikishiriki kama mwandishi wa habari. Nimeshuhudia na nimeandika habari nyingi zinazohusiana na wanafunzi wenye ulemavu kushiriki katika UMITASHUMTA na UMISETA.
Okay, asante sana mtazamaji, endelea kutufuatilia. Sisi ni Khomein TV hapa, mimi naitwa Ramla Masali na kama nilivyokujuza mara ya kwanza tupo na Bryson Mshana ambaye ni mwandishi mkongwe katika habari hizi za UMITASHUMTA na UMISETA. Tunapata mapumziko mafupi alafu tutarejea. Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712 032 208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa. Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga na sisi hapa, tunaendelea na mahojiano haya. Nipo na Bryson Mshana ambaye ni mwandishi wa habari za mashindano ya UMITASHUMTA pamoja na UMISETA kwa siku hii ya leo, na tunafanya tathmini juu ya kile ambacho kiliendelea kule mkoani Tabora katika mashindano hayo. Na Bryson, kuna usawa wowote ambao unazingatiwa, ni fursa sawa zinatolewa kati ya watoto wenye ulemavu na watoto ambao hawana ulemavu katika mashindano hayo?
Ya, kama nilivyosema wakati tunaelekea kwenye mapumziko ni kwamba kuna fursa kubwa sana ambayo inatolewa kwa wanafunzi wenye ulemavu. Ndio maana hata ushiriki wao unakuwa wa 100% na ni kutoka mikoa yote ya Tanzania ambako wanafunzi wanashiriki kupitia michezo mbalimbali ambayo imepitishwa ya wanafunzi wanaita michezo ya wanafunzi maalum. Kwa hiyo kuna soka, kuna riadha, kuna ile goalball kama nilivyokuambia, na hii ni kwa wasichana na wavulana. Kwa hiyo naweza nikasema kama ambavyo michezo mingine inashirikisha wanafunzi ama vijana wasichana na wavulana, na vile vile hata kwenye upande wa wanafunzi wenye ulemavu inakuwa ni hivyo hivyo. Lakini hii imekuwa sera maalum kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI ambao wao ndio wanaoratibu na kuendesha na kusimamia mashindano haya. Hii ni lazima kwamba michezo hii ijumuishe, iwe jumuishi, ikiwa inajumuisha wanafunzi wenye ulemavu ama wenye mahitaji mbalimbali. Na ukifika ukiwaona wakati wa michezo inaendelea, wanaenjoy michezo kutokana na fursa ambayo wanapewa, fursa sawa na wanafunzi. Huwezi kuwaona kwamba wakiwa labda wamejitenga, wakiwa pembeni, wakiwa nini, wote. Na hata wanapocheza wanafunzi wa kawaida, wale wenye ulemavu nao wanakuwa uwanjani kwa ajili ya kushangilia mikoa yao, kuona matokeo ya mbalimbali jinsi mikoa yao inavyoendelea. Kwa hiyo kwa kurudi kwenye swali lako ni kwamba ujumuishaji huu unaangalia mambo yote na hasa kwenye fursa zinakuwa fursa sawa.
Okay. Je, unadhani kuna haja ya serikali kuendelea kuwekeza nguvu sana katika haya mashindano ya UMITASHUMTA pamoja na UMISETA?
Haja hiyo ipo kwa sababu kwanza serikali inawekeza sana. Kila mwaka bajeti imekuwa ikiongezeka. Kwa mfano, mwaka huu bajeti ya mashindano ya mwaka 2024 ya UMITASHUMTA na UMISETA kwa ujumla, kwa mujibu wa waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa, wakati wa ufunguzi wa mashindano tarehe 8 Juni mwaka 2024 pale kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi Tabora, alisema kwamba bajeti yake kwa mwaka huu ilikuwa ni bilioni 2.6 na ni mashindano ambayo yanajumuisha takriban watu washiriki kama 10,000 hivi. Wana michezo tu peke yake upande wa UMITASHUMTA kwa mfano, UMITASHUMTA peke yake ilikuwa na wanamichezo 3100 kama na 86 hivi. UMISETA peke yake kwa upande wa wanamichezo ilikuwa kama 3000 kama na 300 kuelekea 400 huko. UMITASHUMTA kwa watu ambao sio wanamichezo lakini wameongozana nao wanamichezo kwa maana ya makocha, walimu, waamuzi, wanahabari kama sisi, maafisa elimu, maafisa wengine kutoka wizara mbalimbali shiriki katika nani.
Naam.
UMITASHUMTA peke yake walikuwa wanafika kama 700 hivi. Sasa kwenye UMISETA inazidi kidogo. Unaona? Kwa hiyo ni takriban watu kama 10,000 wanakuwa kwenye eneo moja kwa takriban hizo siku michezo inapofanyika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hiyo ni investment kubwa ambayo serikali inafanya. Kwa hiyo hii inatakiwa serikali imefanya ilichokifanya, na nafikiri labda ni wadau wengine sasa nao kuona namna ya kujoin, kuungana na serikali katika kuhamasisha michezo hii. Kwa mfano, mwaka huu niliona shirikisho la mpira wa miguu la Tanzania walikuwepo, walitoa mpaka mipira. Kwa mfano TFF walitoa mipira 50, Special kwa ajili ya kuchezea. Unajua watoto kwa mfano wa UMITASHUMTA wana size ya mipira ambayo wanatakiwa wachezee namba 4. TFF walitoa mipira 50 kwa ajili ya nani wanafunzi kushiriki. Huo ni uwekezaji wa wadau wengine ambao wameufanya. Lakini miundombinu iliyoboreshwa pale Tabora Boys, ukifika na Tabora Boys na Tabora Girls, viwanja kwa mfano wakati tunafika mwaka juzi 2022, viwanja vya basket vilivyokuwa wakati huo na vilivyo sasa hivi ni tofauti. Kuna uwanja mpya pale. Kuna uwanja mpya wa soka ambao hata hizi timu zinazoenda kucheza na Tabora United kwa mfano kwenye michezo ya ligi zinaweza zikawa zinatumia uwanja ule uliojengwa katika kipindi hiki cha mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA. Hiyo ni investment. Kwa mfano uwanja ule mwaka juzi haukuwepo pale Tabora Boys. Mwaka jana umeongezewa uwanja mwingine na umefanyika standard wa kisasa kabisa. Ukiambiwa ni wa shule ya sekondari huwezi kuamini, una mpaka changing rooms. Maana yake ni maana ile ni investment. Michezo imepita pale, mwakani haitafanyika pale. Lakini kwa sababu michezo mingine inaendelea, kuna timu zitafika, zitakodisha uwanja ule, zitaendelea na kufanyia mazoezi hapo na vitu vingine kama hivyo.
Naam, tukielekea ukingoni kabisa, ushauri wako kwa wadau wa michezo katika kusapoti mashindano haya ya UMITASHUMTA na UMISETA ili yaendelee kuwa na ya thamani zaidi, labda una ushauri gani?
Ni ushauri ni kwanza kwa wazazi kabla ya kwenda kwa wadau au kwa wazazi na wazazi pia ni wadau by the way, kuwaruhusu watoto kushiriki kwenye hii michezo. Moja ya changamoto ambazo zipo, wakati mwingine kunakuwa na mwitikio mdogo wa wazazi kuruhusu watoto kushiriki kwenye hii michezo. Lakini sisi kama wanahabari tunapokuwa tumeshiriki kwenye mashindano kama yale, moja ya vitu ambavyo tunaviobserve ni kwamba mashindano yale ni salama, yana usimamizi mkubwa ambao ukisimuliwa tu hivyo huwezi kuelewa. Sisi ambao tumekuwepo tunatakiwa kuwa mashuhuda wa lile. Usalama wa watoto ni 100%. Sio usalama tu kwa maana ya nini, mpaka usalama wa kimazingira, kwamba kuhakikisha kwamba watoto hawaumwi, hawapati magonjwa ya mlipuko. Kuna zoezi la usafi linafanyika kila siku na kuna department inashughulika na usafi tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto hawaumwi, vyakula vinakuwa salama, maji ya kunywa na kila kitu. Kwa hiyo kwa wazazi kama wadau namba moja, waruhusu watoto washiriki michezo, haina shida. Serikali imeinvest huko na iko makini kwenye hilo. Jambo lingine ni kwa wadau sasa wengine ambao wanaweza wakacontribute kwa namna moja ama nyingine. Nimewataja TFF kwa mfano, mwaka huu walishiriki kwa 100%. TFF walikuwa na mwakilishi wao pale ambaye alikuwa anawakilisha TFF pamoja na kufanya scouting na nini, lakini alikuwa anaangalia mashindano yanavyoenda. TFF mwaka huu walialika kupitia waandaaji ambao ni ofisi ya Rais TAMISEMI, walikuwa na watu kama wanne kutoka shirikisho la michezo duniani FIFA. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo vitu hivyo vikijumuishwa kwa pamoja na wadau wakiungana, michezo kama inaweza ikaenda mbali zaidi. Yeah.
Na mtazamaji, kama ulivyosikiliza Bryson Mshana hapa ambaye ni mwandishi mzoefu wa habari hizi za UMITASHUMTA pamoja na UMISETA akitoa tathmini yake kwa yale ambayo ameyaona. Bana, asante, nashukuru sana kwa ushirikiano wako, na kwa wakati mwingine tena tutakutana kwa mambo mengi zaidi.
Shukrani sana. Asante sana.
Asante.
Shukrani.
Hii ni Khomein TV, jina langu naitwa Ramla Masali. Tafadhali kama una biashara yako yoyote pia unaweza ukatangaza na sisi. Lakini pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu. Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.